Utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utodharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane na wewe, nifanane maombi yangu,
Watu wazia mema, mana watupenda. Watu wazia mema, mana watupenda. Watu wazia yaliyo mema Baba, mana watu wazia mema, mana watupenda. Watu wazia mema, mana watu wazia mema, watu wazia mema, mana watupenda. Watu wazia mema, mana watu wazia mema Baba, mana watupenda. Watu wazia mema Baba yetu, mana watupenda. Watu wazia mema Baba, mana watupenda Yesu. Watu wazia mema Yesu, mana watupenda. Peke yako watu wazia, mana watupenda. Watu wazia mema Baba, peke yako Yesu watupenda. Watu wazia mema, mana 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 watu wazia mema, watu wazia, mana watupenda. Peke yako watu wazia mema Jehova Yesu, mana watupenda. Watu wazia mema Adonai, El Shaddai, mana watupenda Baba. Tuwazia mema peke yako Yesu, mana watupenda peke yako Yesu. Baba, watu wazia mema Yesu, maana watupenda Baba. Alfa na Omega Jehova, peke yako unastahili. Watupenda Baba, watu wazia mema Jehova Baba. Oh, maana watupenda Baba, peke yako tuwazia mema Jehova Baba, maana watupenda Yesu wangu. Oh, peke yako unastahili Jehova, peke yako unatukuka Baba, uliyeketi kwenye kiti cha enzi Yesu, unayetujilia Baba, tuwazia mema. Uweza wa jina lako Baba watupigania Yesu. Ni neema yako Baba, ni uweza wako Yesu. Sante Yesu kwa uweza wako, Haya ni matumaini yetu ya kwamba zipo nguvu za Bwana ambazo zitakuhudumia na neema yake Bwana itakushika. Haijalishi yale ambayo umeyaomba na unatazama ya kwamba ni kwa muda mrefu hayajatokea, lakini kwa neema ya Bwana ambayo Bwana ataiachilia majira haya tunapoenda kuanza mwezi mpya, mwezi wa saba, kuna neema ya Bwana, kuna kibali cha Bwana, kuna nguvu za Bwana. Iko neema itakayotembea pamoja nawe. Iko neema itakayotembea pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ziko nguvu za Bwana zitakazokugusa pale ulipo. Kuna watu wengi watapokea muujiza kwenye maisha yao. Kuna watu wengi Bwana atawafanyia makuu kwenye maisha yao. Na mimi natamani niachilie neno hili kwako tunapoenda kuanza mwezi huu wa saba. Neno kutoka kitabu kile cha Zaburi sura ya 138 au Zaburi ya 138 mstari wa 8. Neno la Mungu nasema, Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Katika mwezi wa saba, Bwana akutimizie mambo yako yote kwenye maisha yako, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, kwenye maisha yako, Bwana akutimilizie mambo yako yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko mahali hapa tunaamini Bwana anatusikia, na hata wewe ambaye uko kule nyumbani, Bwana anakusikia. Bwana anasikia maombi yako, Bwana anasikia hizo dua zako, Bwana anasikia yale ambayo unayaomba, yale ambayo unayatamani yatokee katika mwezi wa saba. Bwana anaenda kuachilia kibali chake, Bwana anaenda kuachilia neema yake, Bwana anaenda kuachilia nguvu zake katika maisha yako. Natamani majira haya uabudu pamoja nasi mahali hapa ya kwamba yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni asikiaye kuomba kwetu, na tunapoomba Mungu anasikia na anajibu. Majira haya mtumishi wa Mungu anapotuimbisha wimbo huu, yuko Mungu mbinguni asikiaye kuomba kwetu, inatamani uimbe kwa imani, kwa imani, kwa imani kuta za Yeriko zilianguka, na kwa imani kila ukuta ambao umekuzunguka kukuzuia usilete mafanikio katika mwaka wa 2024 unakwenda kuanguka kwa imani, kwa imani, kwa imani unakwenda kuanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Abudu pamoja nasi.
Uko Mungu mbinguni usikiaye maombi yetu.
Yes. Ndiyo Bwana.
Uko Mungu mbinguni ujibuye maombi yetu.
Yes.
Tunapoomba unasikia, unajibu.
Ndiyo Bwana.
Tunapoomba unasikia maombi yetu. Upo Mungu mbinguni, upo Mungu mbinguni aisikiaye maombi yetu.
Ndiyo Bwana.
Uko Mungu mbinguni ujibuye maombi yetu.
Kuna namna Bwana anafanya saa hii. Kuna namna Bwana anafanya saa hii.
Tunapoomba
Kuna namna Bwana anafanya.
asikia, anajibu.
Yes, hata kule nyumbani kuna nguvu ya Bwana ambayo inashuka
Tunapoomba asikia maombi yetu.
mahali popote ulipo. Bwana akusikie. Yes.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Bwana asikie, Bwana asikie. Reke sandarabashaka. Ndiyo Bwana.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Sikia kilio cha huyu mtu,
Tunapoomba asikia, anajibu.
iondoe huzuni yake, mfanikishe Bwana kwenye mipango yake.
Baba, tunapoomba unasikia maombi yangu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Yes.
Uko Mungu mbinguni ujibuye maombi yetu.
Yuko Mungu mbinguni. Ndiyo Bwana.
Uko
Yes, Lord.
usikiae maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Bwana unatusikia. Ndio Bwana. Usinyamaze kimya, abudu pamoja nasi. Kuna neema ambayo Bwana anaiachilia majira haya.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Kuna nguvu ambazo Bwana anaziachilia mahali hapa.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Maanisha, mwambie Bwana anisikie. Ndio. Yes Bwana.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Baba, tunapoomba asikia, anajibu.
Bwana tusikie majira haya. Tumekusanyika mahali hapa e Bwana, na huyu ambaye anatutazama, iachilie nguvu yako na neema yako na amani kwenye maisha yake anapoenda kuanza mwezi wa saba.
Tunapoomba asikia.
Kibali chako kiambatane pamoja naye na neema yako e Bwana iambatane pamoja naye, ukampe kibali kwenye kila hatua.
Yesu,
Chochote ambacho anakifanya Mungu kifanikishe kwenye mwezi wa saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ule ukuta uliosimama kumzuia tunauangusha kwa damu ya Yesu, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nasi tunashinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunashinda kwenye hiyo vita, tunashinda kwenye hilo jaribu, tunashinda kwenye hiyo changamoto, tunashinda kwenye hilo tatizo, tunashinda e Bwana kwenye hiyo vita, tunatoka salama. Hata kama vita ni kali, hata kama njia hazionekani, hata kama maadui ni wengi, yuko Mungu sahihi anayetupigania, yuko Mungu sahihi anayetutetea, yuko Mungu sahihi anayetuvusha, yuko Mungu sahihi anayetushika mkono, yuko Mungu sahihi ambaye anatuambia ya kwamba safari yetu ni njema. Haijalishi miezi sita ilikuwa ni miezi migumu, lakini katika miezi sita tunayoiendea, ni miezi ambayo tutakula maziwa na asali, ni miezi ambayo tutakula mema ya nchi, ni miezi ambayo ziko baraka zitakazoonekana katika maisha yetu, ni miezi ambayo mema itaambatana pamoja nasi. Ni miezi ya baraka, ni miezi ya ushindi, ni miezi mema. Haijalishi miezi sita ilikuwa ya uchungu na huzuni, iko furaha na amani katika mwezi wa saba na miezi inayoendelea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes.
Yesu, Yesu namwamini.
Nimemwona thabiti, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Imba Yesu,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Bwana Yesu, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli,
ahadi zake,
ahadi zake kweli,
ahadi zake Baba.
ahadi zake kweli. Mshangilie Bwana pale ulipo, na amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Nasi tunakutakia mwezi mwema. Nenda kafanikiwe, nenda kabarikiwe, na kibali cha Bwana kiwe juu yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.